Tayari kukamilisha miradi iliyoanzishwa na gavana wa sasa Wycliffe Oparanya, huku akisisitiza kwamba wakazi hao hawatajutia uamuzi wa kumpa kiti hicho cha ugavana. Tupate taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kakamega.
Akizungumza nyumbani kwake Makunga, kaunti ya Kakamega, Seneta Cleophas Malala amesema yuko tayari kukamilisha miradi yote ambayo kwa sasa haijakamilika. Malala ameongeza kuwa miradi hiyo ambayo hapo mwanzoni ilikuwa imeanzishwa na gavana wa sasa Wycliffe Oparanya ataikamilisha vilivyo.
I want him to mention to Kakamega residents a single flagship project yenye ameanzisha na ikaisha na inaanza kufanya kazi. Oparanya, you've left for us a lot of incomplete projects in that land. And therefore, we are saying, and as my government, I am committing right here that we are going to ensure we complete those incomplete projects that have been started for.
Amesisitiza kuwa iwapo wakazi wa Kakamega watamchagua ataendelea ugatuzi vilivyo bila ubaguzi.
So you trust me, believe in me, I'm going to deliver you. I'm going to deliver Kakamega County. I have a vision for Kakamega County, and trust me, I'm the right choice for Kakamega County.
Gavana wa sasa wa Kakamega Wycliffe Oparanya amekashifiwa na wakazi wa eneo bunge la Malava kwa kutaka kumwondoa naibu wake Philip Kutima.
It is impossible to impeach Kutima because you don't have the numbers in the county assembly. We have the leader of majority here. We have the leader of minority here. We have the chief whip here. We have the MCAs here. Kwani utamuimpeach na korokoro? Wewe acha kutisha Kutima bana.
Viongozi hao ambao wako katika mrengo wa Kenya Kwanza hawakusita kumpigia debe naibu rais William Ruto, wakimtaja kama kiongozi anayefaa kuongoza nchi ya Kenya.
Naam, asante kwa taarifa hiyo. Tunasonga mbele na taarifa.